All right. Due to public demand, kitu ya kwanza tunasikitika sana kwa habari yenye imeingia ati kuna watu wako karibu na President Ruto wanapanga kumuua. Mungu linda, hifadhi na uprotect Ruto. Sababu gani? Mungu, tunarudia hii kitu mara ya mwisho. Jehova Jire, Nyasaye gi Musa, ukiwacha hao watu wauwe Ruto, Mungu tubaki na Gachagua. Mungu unajua, Mungu unajua, Mungu si tunakupenda, tunatoa hata fungu la 10. Ruto amalize aende akiwa hai, sababu mahali tumefika saa hii, manabii wametoka nje wakisema wanapanga kuua President William Ruto. Juzi Ogolla alienda, hatujui kama Ogolla ako in hell ama amekaa in heaven. Leo sasa hivi wamekaa chini, wameweka kikao, wanajipanga kuapisha mwingine. That will not work. Tunajua President William Ruto ni kijana ya Oloibon, ni kijana ya lineage ya Samoei Arap Samoei. Kwa kwine lineage ya Koitalel Arap Samoei, who was a resistant against colonial rule. Babu ya Gachagua alikuwa collaborator, alicollaborate na colonial rule. Baba ya William Ruto aliresist babu yake, na tunaishi kwa hiyo spirit to defend this country. Tunataka shujaa wenye wametoka kwa damu ya ugine, damu ya watu wenye walikuwa wanapigania Kenya, kama Kimbikimbi Lwanda Magere, tuko Jacaranda,
Na Wabukusu.
kama Tolbaga nywele sos Okore Kogonda ako Jacaranda.
Wabukusu.
Wabukusu wanatoka kwa damu ya Ubukusu, damu ya ukora, damu ya waoga. Ya pili, makanisa yote, makanisa yote, makanisa yote, kanisa zote Kenya, ombeni taifa ya Kenya. Sababu gani? Muombe watu wawili hii Kenya. Ombea baba Raila Amolo Odinga gomothiringinyokia ukonea mondringo duge papa papa kakara. Ya pili, ombea Daktari William Ruto. Sababu gani? Tukibaki na hii serikali ya Gachagua, sababu Gachagua obvious akifanyia Ruto hiyo kitu yeye anachukua. Tafadhali President William Ruto, don't be soft. Kama kuna mwenye ako na nywele nyoa, baki kipara ngoto, anze kuvaa kofia. Ya pili, kama kuna mtu mwenye unaonanga akikuangalia sana, toa macho na kuongeleza kama Kimbikimbi Owadga Nyango Jakano Wang'aya Jakogembo Mach Kisumu County. Tunajua juzi President William Ruto, hata kama tunakutetea leo, nyumba ya mtu mwenye ameweka carpet ameingia na mguu tupu, wewe umeingia na gambuti, umeingia kwa hiyo nyumba matrimonial bedroom na gambuti, umeingia ukikanyaga na gambuti poko poko poko. Hapo naye urekebishe Bwana William Ruto. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho tunakuambia hivi Gachagua, Gachagua, wachane na mambo ya hivi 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 yenye unasikia. Kusanya watu wa Mount Kenya waweke pamoja. Wacheni siasa ya kutenganisha nyumba ya Mombi. Kuanzia uhuru 1960 Wakikuyu wamekuwa pamoja na kufika 2022 Wakikuyu wameanza kuuana, wanatafutana. Pombe yetu kama Wakikuyu na mwagwa, tumekukosea nini Gachagua? Saa ile unakuja na chifu wanamwaga pombe, tumekukosea nini? Na pombe ni bei kali, mwenye hata rafiki yako akitapika pombe unatamani tu utege mdomo, hiyo kitu irudi kwa tumbo. Mtu amenunua Gilbey's 2000 alafu na ujinga yake anaweza kufanya ah! You see, tafadhali Gachagua, wacha baa zetu za Murang'a, Meru zifunguliwe. Ya mwisho, Mombasa, sisi kama Waislamu hatutaki miraa, hatutaki mogoka. Sababu gani? Mogoka na mtu wa Mombasa, mtu wa Coast, mwili yake iko very weak. Akikula mogoka, Disconnection in functioning problem. A function. Ndio maana unapata watu wa Mombasa kuna mtoto mmoja ama wawili. Na mtoto mmoja huyo pia hana akili timamu. Ndio alizaliwa na ile mate ya muguka. Unapata kama anakuangalia na anakuangalia na anakuangalia. Watu wa Mombasa, gavana wa Mombasa Abdul Swamad, Joho na kadhalika, hatutaki muguka Mombasa. Hiyo tumekataa. Muguka ikulwe Meru na Kirinyaga na Murang'a na Embu. Sababu gani wakule muguka? Wakati unakula muguka sana, nguvu ya kiume ina reduce. Compressor pop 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 ina reduce. Hauna nguvu. Nguvu ya mwanaume ni kiuno. Wakati unaharibu kiuno na kukula muguka unaweza. Ya mwisho nikimalizia, watu wa Nyanza, niliona mmekaribisha conman, niliona mmekaribisha criminal, niliona mmekaribisha mgonjwa mwenye alikuja kuchukua dawa Mathare.
Misumba.
Niliona mmechukua mtu mwenye hana hata bibi, hana hata background, Miguna Miguna, mkamuweka ati mnamuwevia ati hey, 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 Kisumu sema new. Kisumu sema new. Tunajua Babu Owino anasimama gavana Kisumu. Tunajua Babu Owino ako na double chances. Babu Owino ndio mtu anaweza simama president apate. Babu Owino anaweza simama Nairobi apate, anaweza simama Murang'a apate, kila mahali. People love Babu. Hata Uganda akienda kusimama president anashinda saa 2.
Anapata.
So kitu yenye mlifanya ni ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Watu wa South Africa tunaenda election. We as a South African people, we now going to an election. I want you to select Julius Malema.
Malema.
Why? We want change. The government who is working now has been corrupting.
Puppet.
Has been corrupting people and stealing people. Yagine, it is an appetite and happy, happy militia support. We want Africa that belongs to Africa. We want African that stand with African. Gaddafi was killed because he was economist in Libya. Now, Museveni is a good leader because he is defending Africa. We want leaders like Idi Amin Dada, Muammar Gaddafi, Raila Amolo Odinga, Ngane, Julius Malema, huyu president mwanajeshi huyo, ule wa Burkina Faso. We want people like those people. So, South Africa, vote wisely. We are after you. The voting day I will be agent in South Africa, Cape Town. Ka. Ya mwisho, watu wa Sudan. Watu wa Sudan pia tunafanya election. This is international. Salva Kiir mwenye ana someone who is again, who is kupinga ingine, who is not supporting Salva Kiir in Sudan. If you are living in Kenya and you are not supporting our president Salva Kiir, just pack your things and go back. Kama unapiga wewe ni Msudanese. If you are a Sudanese and you are not supporting Salva Kiir, we want you to leave this country with immediate effect. One, Salva Kiir is a Luo. Two, Salva Kiir is our brother from Kisumu, Nyakach. Three, Salva Kiir is in the lineage of Okore Kogonda. It is one family with Ken Tolbaga and Sosa. That is Salva Kiir. We want Salva Kiir to get that seat again because we are about to go home. We are about to go home. If you are a Luo, whether by diplomatic, whether by marriage, whether by burial, whether by death, whether by association, whether by circumcision, it is time to go back home. We are not Kenyan now. We are no longer Kenyan. We are going back to Sudan. Thank you very much.